Umerudi muda mrefu?
Unatoka wapi mwanamke sasa hivi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Sasa kama ulikuwa kwa rafiki yako, ina maana mke wangu hakuna simu ya kunipigia mimi, si ndio?
Samahani mume wangu.
Samahani mume wangu nini? Ina maana wewe una simu ya mama sio mimi kunipigia simu mimi mume wako. Ina maana humu ndani nataka nikuulize, wewe ndio umenioa, mimi ndio nimekuoa?
Samahani mume wangu.
Samahani mume wangu nini wewe? Mume wangu mbona hukunisikia mwanamke? Unataka niongee nini kila siku humu ndani ya nyumba? Eh? Kwa nini lakini wewe hunisikia mwanamke? Unataka nikufanyie nini wewe? Eh? Alafu sikiliza nikwambie, unajua nilikuja kule kwenu mimi, nikatoa mahari yangu, sio kwamba ina maana nimekuchukua kama mzigo wa kuni. Umenielewa? Nimekuja kule kwenu mimi nikatoa mahari nikakuoa. Na sio kwamba nimekuja kule kwenu tu nikapewa tu kama mzigo tu. Au alafu sikiliza nataka au kwa sababu unaona hili jiji la Dar es Salaam lishakuwa kubwa unalijua, si ndio, kuliko mimi, si ndio? Eh? Hivi kwa nini mwanamke hutaki kunielewa? Eh? Hata ongea wewe ina maana unakaa kunielewa.
Inatosha. Huo sio wanaume. Huo sio wanaume lijali. Mwanaume lijali anatumia nguvu zake kumtunza mkeo, lakini sio wewe unatumia mkono wako kumpiga mkeo. Mkono wako, akili yako itumike kutafuta chapaa ili mtunze mkeo. Huyu ni mkeo ulimwahidi unampenda. Mapenzi ni sehemu ya maisha, lakini mapenzi hayo hayo yanaweza kuleta msiba katika maisha. Usifanye hivyo. Huyu ni mwanamke unampenda. Mwanamke si matakwa ya mmeo. Kubali ninachokuambia mmeo. Umemuoa huyo. Ukwenda kumchukua kwao kama unavyosema maneno yako, lakini kaa ukitambua tu ya kwamba huyu ni mkeo. Tukio hili linanikumbusha stori moja ambayo ilitokea Zanzibar, ambayo stori hiyo inamhusu Kalunde, ambayo Kalunde huyo alikuwa na mpenzi wake akiitwa Kimo. Walipendana sana tena sana, lakini shetani aliingia katika ndoa yao na maisha yao yalikuwa ni kama hivi.
Kalunde, ni mwanamke gani usielewe? Nishakwambia mara ngapi kwamba sikutaki na sihitaji nikuone katika nyumba yangu. Kwa nini hutaki kunielewa wewe? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa? Kwanza hufanani kabisa kwa na mimi. Isitoshe nishakutumia vya kutosha. Kwa sasa hauna thamani tena kwangu. Isitoshe kwanza unanuka. Umeelewa vizuri? Unanuka, sihitaji kukuona. Kwa nini hutaki kunielewa? Na hii nyumba yangu umekusudia kitu gani? Na unahitaji nini kwangu?
Unadiriki kuniambia leo hii mimi nanuka? Kumbuka mambo mangapi mimi nimefanya. Sina baba wala mama, na yote kwa sababu yako. Nimegombana mimi na ndugu zangu pia kwa sababu yako. Nilifaulu mimi kuelekea kidato cha nne, ukanitia mimba, nimebeba miezi 9 nikamzaa huyu mtoto. Leo unaniambia mimi nitoke nienda wapi?
Sikiliza. Mimi si mume wako. Nani mume wako? Naomba utoke. Kama mtoto huko atapata huduma, ila kwangu naomba utoke. Naomba. Naomba. Nitamuua mimi. Pumbavu. Toka nje.
Kalunde, kwanza nikupe pole sana,
Asante
na kutokana na vipimo vya kidaktari inaonyesha wazi kwamba hali ya mwanao ni mbaya sana.
dokta, naomba unisaidie, naomba unisaidie dokta, mwanangu apate unafuu apone.
Ningeweza kukusaidia dada yangu, lakini kisheria na taratibu za hospitali inaruhusu, kwa sababu mwanao anahitaji matibabu makubwa sana na matibabu yake ya gharama.
Dokta, huwezi amini hapa nilipo sina shilingi 10, ila nilikuwa naomba basi unipatie japo muda mchache nikatafute hiyo pesa.
Sawa dada yangu, naweza kukusaidia kwa hilo, lakini naomba ufanye haraka sana ili mwanao aweze kupona. Umeelewa? Wewe unaenda kutafuta hiyo hela, lakini jitahidi.
Sawa dokta, nimekuelewa. Ila nakuomba dokta, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba jaribu kuokoa maisha ya mtoto wangu.
Sawa.
Kumbuka yeye ndo mtoto wangu wa pekee, sina tena mtoto mwingine. Naomba dokta unisaidie kwa hilo.
Sawa dada, usijali.
Sawa, sawa.
Nitakusaidia. Nesi.
Yes.
Samahani. Najua una mgonjwa kidogo, lakini ningekuomba kumaliza mgonjwa huyo kamshughulikie yule mtoto. Sawa?
Ah, okay, usijali.
Na kama drip imemaliza basi mwekee maji mengine. Mimi niko chini kuna wagonjwa wengi, sawa?
Okay, poa, usijali.
Jitahidi.
Usijali, ngoja nimalizie.
Kalunde, pole sana, pole sana. Hao ndo wanadamu Kalunde. Wanadamu ni kama mawimbi ya bahari, yanakwenda na kurudi. Mwanadamu ni sawa sawa na shilingi na pande mbili, hujui nani anakuja kukuhukumu. Najua utajiuliza kwa nini naongea maneno haya. Najua matatizo yako Kalunde, una matatizo makubwa sana ya kufukuzwa na mmeo. Najua utajiuliza najua vipi.
Wewe chizi vipi wewe? Kwa hiyo unakaa unafuatilia maisha ya watu, si ndio?
Nakwambia wazi, hakuna maisha pasipo maisha, na mbele ya maisha pana maisha, nyuma ya maisha pana maisha, na katikati ya maisha pana maisha, na pasipo maisha basi hakuna maisha. Na leo unahitaji maisha, ndio maana unayatafuta maisha. Tambua, nikikunyoshea kimoja, vinne vinanitazama mimi. Hayo ndo maisha.
Hivi mwanamke, kipi ulichosahau hapa nyumbani? Sishakufukuza wewe na nikamwambia sikutaki. Nini umefuata? Kama umefuata hivi vibwende vyako ulivyokuwa umeacha, mimi nishachoma kila kitu, hakuna chako. Kwa hiyo shindwa kuelewa wewe. Sikutaki. Ah.
Ni kweli hakuna kitu ambacho nilichosahau kutoka kwako, ila kikubwa tu kilichonileta hapa, mtoto wetu anaumwa sana, mtoto wetu amelazwa, na kilichonileta hapa ni msaada kutoka hospitali, zinahitajika dawa na mimi sina pesa. Nimeona sina pa kukimbilia, nimeamua kuja kwako, naomba unisaidie.
Nisikize wewe mwanamke. Hayo maneno sihitaji nasikie tena katika masikio yangu. Na chengine nishakwambia kwamba sina mtoto, ile sio damu yangu na si mtoto wangu kabisa, sawa? Katafute baba wa mtoto yule, ndiye atatoa huduma zote, sio mimi. Umeelewa vizuri? Na sihitaji nisikie tena hizo kauli.
Unadiriki kuikataa damu yako kwa kinywa chako?
Nasemaje? Sina mtoto tena, nitakubutua. Umeelewa? Alafu nitakubutua kwa jiwe wewe. Umeelewa vizuri? Sitaki nikuone. Pumbavu.
Kalunde, Kalunde, najua una machungu ndani ya moyo wako, najua una maumivu makali, lakini inapaswa uvumilie. Hayo ndio maisha ya mwanadamu anayostahili kupita. Hayo ndio mapito Kalunde. Kwa nini unafoje akili zako zinakuwa kama za panya Kalunde? Kuingia kwenye shimo ambalo anajua kabisa nikiingia siwezi kutoka, lakini anajipa moyo nitaweza kutoka. Kalunde, shilingi ingiapo baharini kama hawezi kurudi nchi kavu. La kuvunda halina ubani Kalunde. Kwa nini unataka kubadilisha mwanga kuwa kiza? Kalunde,
Najua ni maumivu unayojisikia wewe. Hivyo ndio vipindi vitatu vinavyopita mwanadamu katika maisha. Kipindi cha furaha, kipindi cha raha kwa pamoja, na kipindi cha huzuni ambao chenye machozi ndani yake. Kalunde, kitu gani kimekurudisha kwa yule mtu ambaye amesaliti moyo wako na kukufanya huna thamani mbele yake?
Ni kweli kabisa unachokiongea. Ila kikubwa kilichonileta kwake ni msaada tu. Mtoto wangu anaumwa, hali yake mbaya sana, na sina sehemu nyingine pa kukimbilia zaidi ya pale. Mwanangu anatakiwa pesa za matibabu hospitali, na mimi sina pesa, na yeye ndo mtu wangu wa kunisaidia.
Pole, najua ni maumivu, lakini yana mwisho, ni mapito. Hiyo ni mikasa, Kalunde.
Kimya kimya vipi? Tembea. Tembea. Faster mwanangu.
Ningekuomba kitu kimoja. Ikifika muda saa 10 naomba uje nyumbani Makogoni ili tuweze kuyajenga.
Mwaja. Pate nini mimi mwaka huu mwenzenu mimi?
Yaani usijali, ni vitu vya kawaida tu kwangu.
Peleke mtoto hospitali.
Asante sana, asante, nashukuru. Unanipromise kitu ambacho unachokiongea hapa kwamba uko tayari kunisaidia kwa hali na mali.
Usijali kwa Kalunde, singekuwekea ahadi hiyo.
Uko wapi mwanangu? Mwanangu uko wapi?